Mimi naambia Gachagua, William Ruto hakuna penye anaenda. Na wewe chunga sana. Naona macho imefura huko na pressure tayari. William Ruto akichaguliwa mara ya pili, afadhali uanze kutengeneza mazishi yako wewe mwenyewe kwa sababu mimi naona ukikufa. Anza kupanga mazishi kwa sababu mimi naona macho imefura tayari, unahangaika na mapresha mingi. Pressure ni ya nini Gachagua? Ulipewa ofisi ukashindwa. Nge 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 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio ile sasa umepeleka utapeli mpaka kule Amerika. Nilikuwa naambia wale wa Amerika msipe huyu mtu pesa yenu. Huyu mtu ni mtu kumbavu. Ni mtu mjinga. Anataka kutuletea ukabila. Anakuja hapa Uasin Gishu, hey, watu wetu Wakikuyu. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa. Kama wewe ni Mkikuyu na uko Rift Valley na uko Eldoret na uko Uasin Gishu, hapo ni kweli. Hiyo ujinga huyo mtu wa Munyoro, ati watu wetu, watu wetu, wewe unataka kupeleka wapi Wakikuyu? Acha upuzi wewe. Na hutawahi ongoza nchi hii tukiwa hapa unless tumalize kwanza ndio utumie mlango ya nyuma, lakini tukiwa hapa wewe utatembea my friend. Hatuwezi kukubali mtu wa kutuletea maneno ya ukabila. Ila hasara tulipata 207, 208, tulipoteza mandugu zetu hapa, tukapoteza biashara, tukapoteza watu wengi. Hata watu walikuwa wanaishi hapa Kiambaa, unaongea juu ya Kiambaa, hujui Kiambaa ni wapi. Mimi nataka nikwambie, hakuna siku tena Kenya watapigana kwa sababu ya mtu mjinga kama wewe. Hakuna, haiwezekani. Hii nchi itaongozwa na Mwenyezi Mungu na watu wako na akili na watu wakusanya watu wote, watu wa kushikanisha Wakenya wote wawe kitu moja. Hatuwezi ongozwa na, hatuna shortage ya wajinga ya viongozi. Tuchague mtu mkabila saa yote watu wetu Wakikuyu. Unataka kupeleka wapi Wakikuyu? Wakikuyu wako across the country, kuanzia Turkana mpaka Lamu, kila mahali wanafanya biashara. Wewe unaenda unaongea saa yote tu, wa jamii yetu, Wakikuyu. Sasa Wakenya wakienda against Wakikuyu utapata nini? Wacha upuzi. Uko sasa ngala hata moja. Pamoja umoja, naomba nje ngala kwa Gachagua. Pamoja umoja? Yeah, tukae vizuri. Na hata nyinyi fathers mkihubiri pia mhubiri amani. Usiongee maneno hapa, ukifika Nakuru unaongea maneno mengine, ukifika Kapsabet tunaongea maneno mengine. Hubirini amani na mshikanishe watu. Si tufanye hapa chini, ni mfanye mbinguni. Sasa hivi karibu nimalize kuongea tena, tukae chini hapo uanze kutuhubiria yetu ya kwenda mbinguni. Mimi nimemaliza yangu ya hapa duniani. Nimesema mambo ya barabara, nimesema mambo ya hata sasa kama nyinyi wa Catholic mkae kwa laini na mhubirie watu. Nyinyi kwanza mmesacrifice mambo mingi kwa Catholic. Hamna bibi, hamna watoto, kazi yenu ni kuhubiri. Sasa wame sacrifice.